Niko vizuri. Ubao bwela angochile kachola.
Mambo anasemaje? Mangia, wiki imekuwa ya moto tangu dabi ilipoweza kughairishwa Machi 8 siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa mpaka leo hii tunapozungumza ni Machi 24 siku ya Jumatatu. Ni takribani siku karibani 16 17 hivi zimepita.
Siku 18 mpaka sasa hivi.
Siku hizo zimepita, umesema 18. Hizo tunaelekea wiki ya tatu hii, lakini kubwa zaidi linalozungumzwa ni dabi. Lakini sasa hivi mambo yamezidi kuwa mazito, mambo yamezidi kuwa magumu. Wazee wa Young Africans kutoka kila mkoa, kila kukicha wamezidi kutoa kauli. Wewe kauli hizi Mangia unazionaje?
Wazee wana thamani kwenye nchi, hata kwenye familia, lakini hawaheshimu mpira. Wazee mpira waheshimu. Heshimu mpira ili wazee ili wapate nafasi. Sasa unatoka wazee Zanzibar, Dar es Salaam unakaa. Ili mantiki nini? Sasa bodi ya ligi inaonyesha mchezo. Barua moja tu ya Simba tunagomea mchezo kwa sababu hii na hii sheria 17 kanuni ibara 45. Sasa wewe wazee wanaandika barua za 30 vikao vinane kushutumu bodi ya ligi jiuzuru au Karia. Ili ajiuzuru msifie kwanza Karia ili umkosoe. Mtoto bi umsifie kwanza baba ili umkosoe. Sasa unamkosoa kama hujamsifia. Wazee wanalalamika sasa, sioni mantiki. Sababu kuna umoja kina mama. Washazungumza wazee. Sasa mbona tuwaone kina mama wao kuzungumza? Wana umoja nao pia mbona tuwaone?
Lakini wote wanaozungumza msimamo wao ni ule ule, wao dabi hawachezi na Simba Sports Club, ambapo bodi ya ligi wao wamesema watapangia tarehe mchezo ule uliovunjika.
Anayesema bodi ya ligi nani? TFF na bodi ya ligi. Hao ndio mwenye mamlaka. Wewe ukigomea maana unagomea bodi ya ligi. Ukigomea kuingiza timu uwanjani maana unagomea bodi ya ligi. Bodi ya ligi ni mamlaka inawekwa na TFF, na bodi ya ligi inaundwa na viongozi wa vilabu 16 akiwemo Engineer Hersi ndani anaunda bodi ya ligi. Aingie makamu mwenyekiti, anaingia Hersi Mangungu, mwenyekiti wa vilabu vingine wote 16 wanaunda bodi ya ligi, wanachagua mwenyekiti wa bodi ya ligi na CEO Mguto na Imas Kasongo. Sasa wao wanapigiwa kura na wajumbe wa vilabu wote, sababu viongozi wa vilabu wanaingia kama wajumbe kwenye bodi ya ligi, kama wajumbe. Ndio maana wao wanaenda bodi ya ligi. Mchezo kesho kutwa wanacheza FA 29. Uko chini ni TFF au bodi ya ligi. Na
Zinakuwa na hekima na busara. Lakini kauli hizi za wazee wa Young Africans ambazo wanazitoa, huoni kama zinachochea, zinazidisha mgogoro mkubwa ambao umetokea?
mgogoro kwa wenyewe, sio bodi ya ligi. Karia kazungumza vizuri na Mguto pale KMC kazungumza.
Kwa sababu kinachoonekana sasa hivi ni mgogoro uliokuwepo kati ya Young Africans na viongozi wa bodi ya ligi pamoja na rais wa TFF Wallace Karia.
Ndio maana kama narudia kauli yangu Salumu, ili mkosoe Wallace Karia, msifie kwa hivyo mkosoe. Wao wanamkosoa na mshtumu, kakosea, kauli gani kakosea? Kazungumza. Kuna watu wachache wanaharibu mpira wa Tanzania, kushusha thamani ligi Tanzania, wakagiza sinema zetu, sio tusi lile. Sasa wao wachukua vibaya, ilikuwa atoke eti atoe pointi 3. Sio kitu kuna mpira kipo. Azungumze kama yeye rais wa TFF atoe pointi 3. Haipo hiyo. Bodi ya ligi inalisha mchezo. Ishalisha mchezo na nirudishe nyuma. Vikao vyote vya bodi ya ligi vifanyika. Kama mechi ya tarehe 8 2021 walikutana Yanga na Simba. Mwenyekiti na Dr. Mshina Msola upo ananisikia, ananakala barua kutoka TFF. Yanga nikapasa sana anafanya mazoezi home hapo. Akatoa shamba kwenye kikao cha kubaliana, akopo mwenyekiti wa Simba wote na Yanga. Bana hii mechi kutoka saa 11 saa 1. Wao wakafanya mazoezi na kwanza kuingia mlango mkuu 2021 waliingia mlango wa uwanja huru. Sababu wanaelewa milango ya panya. Sio kwenda uwanjani sababu mtu anajua bana uwanja Mkapa ndio tulipo bana. Mtu asiye uwanjani msiba. Mpira sio kwa kideo, ujue mambo mengi ya mpira. Asi mtu anakaa uchochoni kama anakopa uwanjani siku tarehe 8, tarehe 7 siku ya Ijumaa hajakuwepo uwanjani, watu wanazungumza uongo na mtu unafunga. Funga kwa batili basi usifunge. Futuri kama huyu hapa anaongopa. Vitu vingi anaongopa. Anazungumza utumu kama yuko uwanjani. Tuuze sisi ukimuuliza uwanja Mkapa mlango mingapi hajui. Akishinda kwenda uwanjani unajua mlango yuko milango mitano. Kwa faida yake baadaye milango mitano.
Ajui. Sasa mlango mkuu kwa jeti la waandishi habari huku kuna la fire na kule na huku.
Hebu itaje milango hiyo ipi na ipi na ipi?
Milango iko mitano. Mitano 5. Sasa mtu anazungumza hajui mpira kwa ile kideo kama kaangalia kuna TV kama kauona haja kwa DC hapa. Tuuze sisi matoto na uwanja tunaona mengi uwanjani, mengine tukiwasema. Wewe mechi tarehe 2021 bodi ya ligi inafanyanga favor, marefari yuko pote mechi kamishina. Akiweka kafanywa favor, kazungumza Mguto na Skalia na Adelage. Kazungumza kimtu hajui.
Watakiwa washushe daraja
Lakini bodi ya ligi ikafanyia favor tu. Basi yakaisha mechi ikatafuta tarehe nyingine. Simba Babla Gonzalez yupo wa Simba, sisi watu wa football. Yakaisha. Juzi Simba kasema kwenye kanuni, kafanya vurugu Mwanza, kafanya vurugu Simba na KMC, Simba jana na mechi na JKT, KMC afanya mazoezi asubuhi. KMC akataka cheza mechi yake Karatu,
siku ya mechi.
ya maandalizi siku kama ya game. Alifanya mazoezi asubuhi, kaambia wewe mechi ni uwanja ushanikodishia mimi kikanuni, sio kwako tena, hata kama ni mwenyeji. Lakini ikaisha. Simba na Pada na Mo mwaka juzi tunajiandaa mechi kucheza mechi na Pada na Mo, mechi ya marudiano. Yeye kishacheza siku yake jana yake, kamfunga ile mechi goli moja, akaingia makundi. Simba pale mechi ingia makundi. Simba kashinda kwa ugumu sana, sababu Simba ni kubwa, kaingia kwa ukubwa wake. Draw ile moja moja kaiba Simba. Akiwa wenyewe kwa mikakati mizito sana. Simba singie aishie makundi.
Lakini Mangia,
Ngoja nimalizie hapo. Simba aishie makundi. Azam kafanya mazoezi asubuhi, Azam mpaka saa 7:30 na mkabidhi Simba uwanja. Kikanuni haitakiwi. Na Azam imecheka Azam pale Dodoma Jiji, Dodoma makao makuu, uwanja wa Jamhuri Dodoma. Azam anacheza akikambia na Yanga kafanya mazoezi, kisha wana urafiki. Mungu sio Asumani, Simba ni ukubwa, kaingia makundi. Wao wanabakia hivi, Yanga ili ya chooni.
Mangia, sasa ukiangalia bodi ya ligi tayari washasema watatangaza tarehe ya mechi ya dabi kuweza kurudiwa, na msimamo wa Young Africans ambao viongozi wengi asilimia kubwa wameshazungumza, kasoro Engineer Hersi Said, wao wamesema hawachezi. Unavyoona bodi ya ligi ikipanga tarehe, Young Africans itapeleka timu uwanjani?
Salumu nakwambia hapa, nikupe siri za ndani kabisa, za ndani official. Ikisha kaenda ya FIFA ikisha kutwa, bodi ya ligi ishapanga tarehe baba. Kama una haujui kanuni ya mchezo msiba, kama hujui katiba nchi msiba, wewe ushabikie ukashabikia mdako au kacheze dansi au uende baa ukalee pombe basi.
Labda Mangia ungewapa faida, kuna watu hawa hawajui kalenda hiyo ya FIFA ndio nini hiyo, kama mgosi labda hajui.
Ya kufuzu, ya kufuzu. Ndio maana duniani ligi hakuna aina yote. Hata hizi friendly match wanacheza kile itakiwi. Ukiwa na kaenda FIFA, ukifuata kanuni sheria 17, ukiwa na mechi na kaenda FIFA yote na mchana wa kafu, hakuna kucheza friendly match.
Cheze kwa kujificha.
Usioneshe no mashabiki kama Simba cheza juzi. Bila mashabiki Azam kafanya makosa juzi na KMC kuonesha game yake. Haitakiwi kikanuni. Haitakiwi. Wakifanya sheria 17 hata wanazidiwa. Azam hata Yanga anacheza leo. Kikanuni inabidi isioneshwe na Singida friendly match. Hairuhusiwi kabisa ukiwa na ligi duniani imesimama. Kaenda kanuni ya 18 kanuni ya 14 inasema ukiwa na mechi yote duniani ligi inasimama. Hakuna uwe na mechi friendly match. Favor Yanga timu nzima. Adelage kuna ongo vicho katibu wafati. Kabeba Yanga. Vicho katibu wafati. Njoo kuna usajili. Kesho ndio ligi, baada siku mbili ligi inaanza. Yanga ama chochote anachokifanya hakika ibeba Yanga African. Jamani usajili tayari wa Yanga African. Panasubia peke, panasubia peke yake kwa timu zote 12. Picha ligi kuu ya timu 12. Ya Vodacom Fati hiyo. Ndio Yanga mwenyekiti katibu Adelage kaifeva Yanga African. Kamba yeye na kazungumza mwenyewe. Kazungumza kwa kinywa mwenyewe majuzi wiki mbili zilizopita akiwa India. Kazungumza mimi nimefanya sana favor. Yanga anacheza na Momo Jaya ya Nigeria. Adelage kwa Yanga African. Walimsajili Beni Wakulanya asani kesi. Akataja maliza na Simba, Beni hajamaliza na timu alitoka na Prison. Kuna benchi kawapanga Yanga Afrika kawafesha jenzi. Akiadelai kawaambia kama vigezo vikamilika kwenye kanuni, kuna benchi wakake kama hivyo, ndio unafungiwa milele. Muda ule ule. Kuvua jezi kwa jukwaa kwa washangiliaji. Sasa Mungu akupe nini Adelage?
Ni mtu wa Simba, mtu kachezea Simba Good Hope Adelage na kachezea Simba. Ni mtu wa football, anajua sheria za mchezo. Ndio maana kaambia viongozi wa Yanga, viongozi wa vilabu kuna kozi za wiki 2 3 kwa TFF. Nini maana uongozi? Lakini wenzetu hawafuatilii vitu kama hivyo, hawajui. Sasa bana, hawajui, hawajui, wanapenda kuropoka tu mtandaoni, kuropoka tu. Waona kama ufahari kudhamini vilabu vingi, haitakiwi. Ndio maana shida mpira nchini unashushwa kwa sababu gani? Mpira Tanzania wenzetu wajifunze kwa Simba. Ni timu ya kwanza kuvaa jezi, timu ya kwanza kuvaa viatu, Simba Sports Club. Timu ya kwanza kucheza michuano ya kafu, kupanda ndege Tanzania hii. Taka ianzishwe tupate uhuru wa Tanganyika mwaka 61 ni Simba Sports Club. Ndio maana uongozi wake weledi, uongozi wake, uongozi wa Simba ni weledi, ni watu wa football wengi, sio wanacheza football mpira, sio tu bla bla bla. Na kutoa mfano bwana Salum, wewe unaona kocha wa Simba msaidizi Sema Matola, kacheza Simba, kacheza Simba, sema ni Matola. Dagari nenda pale Danga African, haumkuta mtu anacheza mpira pale. Meneja Yanga hajacheza mpira jua. Osason hajui mpira, ni meneja tu. Akitilika timu nyingi sana. Timu nyingi za mkoani inachezwa Simba na makocha wa Simba. Timu nyingi za mkoani nyingi hazina ya Simba kuna academy inatoka. Academy sasa hivi ndio isharudi sasa hivi. Wenzetu kujifunza kupitia Simba hawataki, wanazidi kumkosoa tu. Na mpira huu wanaoshusha sio Simba. Uji wa Mo 2017, 17, 18 kucheza Al Masry mechi ya mkondo wa kwanza ya shirikisho Al Masry 2-2 ya Morocco yapiga goli la pili la penalti. Ni uji wa Mo. Baada hapo ndio uwekezaji Mo anawekeza uwekezaji akasajili 19 21 Simba anaongeza timu 4 kamshusha Libya. Pichwa kakutanga na pointi 3 tu. Msimu wa kwanza pointi 1, msimu wa pili pointi 1, msimu wa tatu pointi 3. Simba kapata pointi 15 zikampeleka yeye kuongeza timu 4. Kwa ni ukiangalia Simba huko Tanzania wanasema Simba mbovu. Huko kuanzia kanda ya CECAFA hii, rais wa Karia CECAFA ndio rais wetu wa CECAFA. Nchi 8 kabaki ya Simba tu. Nchi 8 Kenya, Kongo, Uganda. Sema naye Rwanda. Sema naye ukija Namibia wanamwangalia Simba, Rwanda na Angola, Msumbiji, Zambia. Simba shikamoo, wanaangaliwa Simba kesho tarehe 2 kesho kutwa. Away anaangaliwa Simba basi watu wanakaa kwenye TV. Ndio maana wenzetu hawajadili mechi kuna kufuzu kwa dunia hiyo. Wao ni kalia tu. Kalia kuna mechi kufuzu kwa dunia kesho Tanzania na Morocco. Hawajadili hapo barazani watu Yanga wengi. Yanga wengi. Hawajadili kwa mchezo wa Champions League inaanza kesho kutwa tarehe 31. Hujadili kombe la shirikisho barani Afrika. Sababu wanatolewa sababu hawajadili. Ndio maana sasa watu wa mpira. Juzi niwaambia hapo, achane mechi ya tarehe 8 ishapita siku 12, leo ni siku 16, 17. Tujadili kufuzu kombe la dunia kesho kutwa Tanzania na Morocco. Tutamfungaje Morocco kwenda kule Amerika Kusini?
Mangia, mimi nikushukuru sana.
Asante.